Tujaribu kujua kwamba makosa yapo na sisi ni binadamu, tumeumbiwa kufanya makosa, lakini huwezi ukafanya kosa afu ukabaki pale umelikalia lile kosa, yani ndo wewe ndo hutaki ku move on. No, unafanya kosa, unakubali, kama unaomba msamaha, unaomba msamaha na jifunze pia kujisamehe wewe kama kijana.
Inakuwa ni mtihani.
Unajua ukiwa unajilaumu kila siku pia kutoka pale ulipo kwenda mbele inakuwa kupiga hatua mbele inakuwa ni ngumu.
Mtihani.
Kwa hiyo unatakiwa pia ujisamehe kama kijana, alafu ujue unachukua hatua zipi kuendelea mbele. Mimi nitakushangaa sana ukiniambia eti mapenzi basi.
So,
Bro, mimi ninakaribia miaka hiyo hiyo, lakini licha ya kwamba nimekutana na changamoto nyingi kwenye mahusiano, huwezi kunisikia hata siku moja nakwambia eti mapenzi basi.
inakuwa mtihani. Lakini bado hukati tamaa. Kwamba mapenzi basi.
Love is a beautiful thing. Jamani, hebu tuwekane mambo sawa.
Mambo ni mengi, muda mchache. Okay.
Mchache sana.
Tuzungumzie kwenye hiyo changamoto lini tu hapo hapo sana kwenye mahusiano.
Mm.
Vijana wengi sana kama ulivyosema wanatumbukia humo kwenye mahusiano na wengine wanapoteza kabisa hata direction, wanapoteza vitu vingi humo ndani kwenye mahusiano.
Yani kweli.
Sasa kuna wale vijana ambaye bado yupo chuo, anaelekea ndio labda mwishoni kumaliza, anataka kuondoka aende kwa ajili ya kujitafutia huko nje na kadhalika.
Yeah.
Nina mpenzi ambaye nimekutana naye chuo, tumekaa pale leza, tumedumu, tumefanyaje. Lakini imefika kwenye hatua ya kujitafutia, anakwambia we kaa hapa, usifanye chochote, mimi nitahangaika ajira, nitakuletea.
Mm.
Tunamsaidiaje yule binti? Maana yule ni binti ambaye aidha haki zake labda zinazuiliwa, hajui haki zake kwenye mahusiano asimame vipi.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo unakuta tu mmemaliza sawa chuo vizuri tu, anakwambia kaa hapa, sitaki ufanye chochote, mimi nitahangaika ajira. Tunamsaidiaje yule binti?
Kwanza mimi ninaamini katika kitu kimoja kwenye swala la mahusiano.
Mm.
Mahusiano ya kimapenzi sio tu kuhusu kukutana kimapenzi na kufanya mambo ambayo yanahusiana kimapenzi. Mi naamini kwenye mahusiano ya kimapenzi ni kusaidiana, yaani unamsaidia mwenzako na yeye
Yes.
Na anakusaidia, yes.
anakusaidia kukua. Sijui unanielewa. Sio kukua kimwili au kukua miaka, hapana.
Mm.
Kama ulikuwa una mawazo hasi matano, una mawazo chanya mawili, basi chanya yarudi kuwa matano, hasi yabaki kuwa yarudi kuwa mawili. Sijui unanielewa? Yaani mtu akusaidie kukua kimawazo, kifikra, vile ambavyo unafanya mambo yako, unavyofanya maamuzi. Yaani kweli mtu akuone kweli uko kwenye mahusiano na mtu ambaye anakusaidia. Mtu akusaidie kufikia malengo yako, mtu akusaidie kufikia zile ndoto zako.
Yes.
Lakini mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano, alafu mwisho wa siku anakwambia eti kaa hapa, mimi nita provide kila kitu. Ndio, a man is a provider. Ndio tunajua kwamba hata Biblia inasema mwanaume ndi provider, lakini tuko kwenye huu ulimwengu wa kukaa kweli ndani usubiri baba ndio afanye kila kitu.
Mm. Meza na ukiangalia una elimu.
Kuna leo na kesho, si ndio? Kwa
Mm.
Yes.
hiyo mwanamke wa aina hiyo anatakiwa pia ajue kwamba yaani ajue kwamba ni jinsi gani ambavyo unajua huwezi ukamwacha. Pia unajua kuwapata hata mahusiano mwenyewe imekuwa ni changamoto, si ndio?
Ndiyo, kumpata mtu yule sahihi ambaye mtaenda kwenye hizo njia ambazo umezisema ni mtihani kidogo.
Lakini pia panapobidi unaacha tu. Yes. Inakuwa ni yes. Kwa hiyo kama panapobidi pia JAWA unaacha tu, yani panapobidi huwezi ukaniambia mtu eti unapigwa kila siku eti mapenzi.
Mm. Unavumilia.
Hapana.
Wapo watu walishindwa kutoka huko ndani, anakwambia mapenzi bwana, mapenzi.
Ni kweli kwa sababu ndogo
Mtu amependa, mtu amependa kweli, mtu amependa, nakwambia ni aelewe.
nacheka, lakini sio kitu kizuri.
Kwa sababu gani nakwambia? Mimi nishakuwa na rafiki ambaye ni rafiki yangu muda mrefu na nina imani sasa hata sasa hivi ananisikia.
Mm.
Alikuwa yupo kwenye mahusiano muda mrefu, yaani alikuwa yani kila ikienda mwezi mmoja au wiki ngapi anapigwa, yaani akirudi kuja, yani nikija kumuona ni ana damu humu ana nini hivyo,
Ni mpenzi hajaolewa.
hajaolewa. Kwa hiyo utakuta namwambia bwana, iko hivi na hivi, tengeneza hivi na hivi, tunajaribu kutafuta na saikolojia, unampeleka ili wamweke sawa, akae sawa.
Hapana.
Ikifika wiki anarudi tena ameshavunjwa vidole, amefanyaje, yani mpaka kidole cha pete kile kilivunjwa kiasi kwamba hata akitokea kuja kuolewa tena au akija kuolewa na mtu atashindwa kuvalishwa pete vizuri.
Anarudi tena.
Kwa hiyo yani ameshapita hivyo na yani imepelekea mpaka tuligombana kabisa, yani tuligombana kwamba mimi ndo wa yes.
Unamharibia, yes.
Kwa hiyo tukagombana. Ilivyotokea tumegombana, tumepita, tumekaa muda mrefu. Siku tunakuja kuonana tena Kariakoo, namkuta na mtoto. Ambia, "He, vipi? Mtoto wa nani? Wa bwana yule yule yule." Nikasema "Asante. Kwa heri." Sasa mtu kama huyo sasa mtu kama huyo unamsaidiaje?
Wapenzi wakigombana unafunika chungu. Sawa, yani
Yaani unajaribu kuongea naye lakini ni changamoto.
ya ni kweli, lakini pia Hata huyu mwanaume ambaye anafanya hivyo vitendo anatakiwa pia achukuliwe hatua, kwa sababu yes, kwa sababu yani huwezi tu ukawa unampiga mtoto wa mtu hata mahali sio kwamba ukimtolea mahali ndio umpige,
Yes, tena hatua kubwa sana. Ndio
Ndio mpige
hapana, lakini
upige
hata ile kufahamika kidogo.
hata nyumbani hawakujua unampiga mtoto wa mtu, yani inakuwa sio vizuri.
hawakujui yani.
Mimi kipindi nakuwa kulikuwa kuna, mimi mama yangu ni mama ambaye yani ni mmoja kati ya wamama ambao sijawahi kuwaona wametulia tu eti amekaa hafanyi kitu chochote. Kwa hiyo mimi nimekuwa namuona mama yangu ni mama wa mishemishe. Utakuta anashona sijui mashuka, anashona vitambaa, anauza hiki, hivyo yani ni mtu wa mishemishe. Sasa alikuwa na rafiki yake and of course yani alikuwa ni mama pia ambaye yeye pia ni wa mishemishe. Yani anaweza kutafuta, yani ndio baba analeta ndani ndio anafanya kazi, lakini pia ni wamama ambao walikuwa ni wale watafutaji.
Naye anatafuta.
Lakini mume wake, I'm sorry to say this, lakini alikuwa, nilikuwa mdogo, yes, na nilikuwa primary. Kwa hiyo alikuwa anampiga yule mama kiasi kwamba ilifikia hatua akawa kama ameparalyze.
Yesu wangu.
Jicho moja alioni kitu kama hicho. Na hebu niambie, ndio unampenda mtu, lakini ndo upigwe kiasi hicho?
Uweze ukamfikia kiasi hicho.
Yaani mpaka mwisho wa siku wewe mwenyewe unakuwa ni wa kitandani. Haya, hao watoto wako, kama mwanaume anaweza akakupiga hivyo, hao watoto wako ashinde kuwapiga?
Itakuwaje? Ni kitu chepesi kwa sababu amekuua kondoo, mtu amekuua muongoza kondoo.
Na haya
Eneo la kondoo ni mtihani.
haya kondoo si watatawanyika? Nani atakaye angalia hao kondoo? Kwa hiyo tunavyoingia kwenye mahusiano pia tunashauriwa tusitafute tu wapenzi kwa ajili yetu, tutafute pia wa baba kwa ajili ya watoto wetu.
Hakuna
Sijui unanielewa?
kabisa.
Yaani ndio ninakupenda, lakini unaweza kuwa mume, unaweza kuwa baba wa watoto wangu, unaweza kuwa baba mkwe, I mean mkwe wa baba yangu, unaweza kuwa
Wow. Yes. Yaani hata ukikaa na wale wazazi
Yaani unaweza kuwa
yes, yani
unaweza ukaongea kitu
familia.
yes, unaweza ukajenga.
ambacho
Unajua kuna vitu ambavyo ndio tunaingia mtu umempenda sijui nini, mapenzi mapenzi, lakini mapenzi tu hayatoshi kujenga hiyo familia. Yaani kuna vitu vingine vingi ambavyo vinahitajika hapo kama uvumilivu, sijui kuheshimiana, sijui kujitoa, kuelewana, ambavyo ni beyond mapenzi.
vinabebwa kwenye.
Ndio naweza nikakupenda, lakini kama una tabia yako ambayo siwezi kuivumilia, nitakaa, siwezi kukaa.
Ndio. Haiwezekani.
Kwa hiyo it's more than love.
Na ni wachache sana kwanza wanaotoka kwenye mahusiano hivyo.
Mhm.
Vijana wengi siku hizi, yani kama sielewi ni nini, tujitahidi tu kuelimisha kwa sababu ni kama watu ambao tumeshikwa na kitu hivi kwenye mwili, yani kimekamata hivi.
Kwenye mahusiano akiwa kila mtu anapambana yani.
Ehe, sasa yani mtu anaona kama akipata huyu, yani kwamba sijui nikiachana naye au nikiondoka siwezi kupata mtu mwingine. Yani anaona bora avumilie zile shuruba. Mwingine atakwambia tu atabadilika akinioa, atabadilika ndani ya ndoa, atabadilika tukiwa sijui wa chumba. Unakuta time inazidi kwenda, mtu abadilike, na mwisho wa siku unaingia kwenye msongo wa mawazo.
Alafu ndo mtu ndo unajua tabia ni kama ngozi.
Msongo wa mawazo ndio tayari unakuta watu machizi.
Yes, alafu kitu kingine changamoto ambayo inawakuta vijana tena hasa wa kike ni hii pressure kutoka kwenye jamii. Kwa mfano kama nimeisha kutoka kwenye 23 naelekea huko juu, basi kila mtu ananiuliza unaolewa lini?
Mm. Unaolewa lini? Yes.
Sijui unanielewa. Come on, mimi sio muoaji, mimi ni muolewaji.
Yaani is a big problem kwa kweli. Ni tatizo kubwa.
Doto, umeshaulizwa nini?
Sio mimi nimeulizwa yani mimi naongea from experience.
Ni tatizo kubwa sana yani. Ukishaingia 23, expect that.
Jamani, unaolewa lini? Lakini kumbuka mimi sio muoaji, mimi ni muolewaji. Mimi siendi kutoa posa huko, sijui
Muolewaje? Nasubiri.
Mhm.
siendi kumwambia mtu nioe. Hapana, yani okay, sijui kwa nini wanafanya hivyo, lakini mimi kuna wakati nilikuwa natamani kumwambia mamangu, okay, basi mtafute huyo mchumba hapo, mimi nije nioe. Sijui unanielewa? Lakini ni kwa sababu hiyo pressure inatufanya tunajikuta tunaingia kwenye mahusiano
Unaingia ambao mahusiano
Ambao sio.
watu ambao hatuwapendi.
feki.
Mm.
Okay, mtu kaja kaonesha interest zake, wasema okay, bora yaende, bora hata familia ione kama na mimi mwenyewe nimefeli.
Mimi nimeolewa.
Lakini kumbuka hiyo ndoa haendi kuishi baba yako, mama yako, shangazi yako wala mjomba wako, hata majirani hawaishi hiyo ndoa.
Hata wale majirani hawaendi kuishi pamoja.
Kama niko kipondo, mama utaenda kukipokea huko mwenyewe, umeona? Kwa hiyo tunajikuta ile pressure, jamii nataka uolewe, umri umeenda, sijui nini.
Mm.
Jamani, muda huo unajiona ndo kwanza, mbona bado sijafanya hiki, mbona bado natakiwa nipambane nifanye hivi.
Eh.
Lakini mtu na jamii inakuuliza kila siku, utaolewa lini? Utaolewa. Mwisho siku unajikuta JAWA umeingia kwenye ndoa ambayo wangapi tumeona wanaingia kwamba nitazeeka, jamii watu wataanza kumnyoshea vidole mama yangu kwamba mbona mtoto wako haolewi, lakini wanasahau kwamba pia mimi ninaweza nikavuka hata hizo miaka 23 ambayo anaisema Doto hapa, na bado nikaja unajua kuna mchungaji mmoja niliwahi kutana naye, aliwahi kusema kwamba kuna kuwahi kwenye ndoa lakini hakuna kuchelewa kwenye ndoa.
Unaingia sehemu ambayo haihusiki, maana unaogopa sasa kwamba jamii. Doto.
Mm.
Yes.
Yaani unaweza ukawahi kwenye ndoa lakini kuchelewa hakupo.
Yani take your time. Haya mambo bana tumhusishe pia na Mungu sana. Yani
Na vijana wengi wamekuwa wavivu kusoma neno.
yes, yani tumejiweka mbali sana na Mungu. Hebu tujiangalie tuna mahusiano gani na Mungu. Unajua naweza nikawa mimi siko sana perfect kwenye sijui mimi ndo na hayo ma strong relationship na Mungu, hapana, lakini hayo mahusiano ambayo nilionayo kidogo na Mungu inaweza yakaniepusha na vitu vingine vingi. Kwa hiyo tujaribu kujenga mahusiano na Mungu wetu, kwa sababu hivi vitu jamani ni mambo ni mengi kama ulivyosema, na muda ni mchache. Kwa hiyo tujaribu kumhusisha Mungu, tujaribu kuwa na mahusiano na Mungu, kwa sababu Mungu unaambiwa yani yanaweza yakashindikana huko kote, lakini kwa Mungu yanawezekana.
Lakini kwa Mungu yanawezekana.
Na pia tuamini wakati wa Mungu. Yani usilazimishe sasa mimi ndo nataka kuolewa, ndo nimefikisha miaka 23, sijui miaka 24, 25 ndo nataka kuolewa. Sasa unataka kuolewa lakini Mungu anataka wewe uolewe labda on your 28 huko. Wewe unang'ang'ana hapa uolewe. Mwisho wa siku unaolewa na hamna sehemu ambayo unafika. Unaanza kujuta, Mungu nitoe tena huko kwenye hii ndoa. Akutoe vipi wakati wewe ndo ulitaka?
Nitakutoaje wakati uling'ang'ania kuja mwenyewe Israeli?
Umeona? Kwa hiyo tujaribu pia kujenga mahusiano mazuri na hata ndio huwezi kwenda kanisani mara kila Jumapili, lakini jitahidi basi hata ukipata nafasi nenda kanisani, kuwa karibu na Mungu. Ukipata nafasi piga goti chumbani kwako, muombe Mungu wako. Yaani tujenge utamaduni wa kuwa na maongezi na Mungu wetu. Yaani kama unavyosema kwamba Mungu yupo mahali pote, Mungu ni wa wote, hakuanza wala hatakwisha.
Yes.
Basi popote pale ambapo unahisi sasa naweza nikaongea na Mungu wangu, zungumza naye, atafanya wepesi.
Nakumbuka hata Christopher Mwakasege kwenye baadhi ya mafundisho yake mengi huwa anakuambia hata ukiwa unatembea wewe sali.
Sali, yes, yani
Kwa sababu pale ni sehemu ambayo kwanza uko peke yako, uko free, unaweza ukatembea tu, unaongea.
peke yako ukaanza mwenyewe.
Ndio maana watu wengi wengine unakuta wanaongea wanakuambia yule ana stress, mwingine anasali, hujui.
Mwingine anasali, yani uko sahihi kabisa. Na vijana wengi mahusiano na Mungu kidogo imekuwa ni changamoto. Kuna wakati mimi nilikuwa napitia
Watu wanataka miujiza ya haraka. Kwa hiyo sasa tunaipata wapi?
sema JAWA, sema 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 jamani,
Kwa hiyo lazima twende tukachukue, tujinyunyize, tunataka upako mtu aje dakika 2, haiwezekani.
tunataka upako, haiwezi kuwezekana.
Yaani hamnaga, yaani kama atakuja dakika 2 basi jua kabisa na ndoa itakuwa ya dakika 2.
Dakika 2 kabisa.
Yes.
Kwa hiyo yaani ukubali hivyo.
Yani unatakiwa upambane. Yani mimi naambiaga hata watu wangu wa karibu, yani unaweza ukawa kwa mfano mimi nimekuomba unisaidie kitu, pengine labda kweli unaweza ukanisaidia, na pengine labda wewe una majukumu mengi, umeona. Sasa mimi na kutafuta afu baadaye nasema bana anajisikia, ngoja nimuache. Lakini unasahau kwamba sio kwamba ule mtu anajisikia, ana uwezo kabisa wa kukusaidia, lakini usitegemee kwamba utapata kitu kwa urahisi rahisi kiasi hicho. Yani you have to work hard.
Ndio.
Yani lazima tu upambanie kitu ili uweze kukipata. Usitegemee kwamba eti ni just one call na majibu umeyapata na mambo yameenda. Mimi sijawahi, yani sijui labda kuna watu ambao miujiza ambao wanaizungumzia, hamna miujiza ya aina hiyo.
Hamnaga muujiza. Hamna miujiza.
Kama kijana lazima tu ujitoe, lazima tu upambane, upambanie nafasi yako. Kila mtu anatafuta nafasi yake. Yani kama hii ni meza ina viti, basi kila kijana anajaribu kupambana ili kupata kiti chake mezani, akae maisha yake yaende.
Ndio.
Sasa eti wewe mpaka mwenzako aamke ukae, yani eti umekaa umesimama pale pembeni, hamna kitu unachokifanya, there's no way kwamba utapata kiti chako. Kwa kama kijana ujitoe tu, be humble. Yani kwani unapungukiwa damu ukimpigia simu kila siku JAWA kumkumbushia issue yako?
Haiwezekani, haupungukiwi.
Hapana, ni dakika ngapi? Hata mbili hazipiti. Unamwambia tu jamani.
Unamwambia kwa sababu kuna kupitiwa, mambo ni mengi.
Ndio maana nikasema sio kwamba mtu hataki kukusaidia, mwingine ana.
Mtu
Alafu kitu kingine, kuna siku moja niliwahi kuandika caption nikasema kwamba wazazi wawafundishe watoto wao kujua kwamba msaada sio haki.
unamkumbusha.
Kwa hiyo asiposaidiwa pia asinung'unike, apambanie kutafuta cha kwake.
Ndiyo. Yes.
Yaani mimi nisije nikaanza kulaumu, yaani wewe nilikwambia unisaidie ukakataa. Bro, mimi sina maisha yangu. Wewe unajua hata nilipofika hapa nimefikaje?
Hapana.
Hapana, kwa hiyo usinilaumu. Hebu jaribu kupambana na wewe.
Pambana. Yaani mimi nikutie nguvu, nikutie hamasa.
Yaani
Kwa hiyo wewe ukiniona, wewe changamka na wewe ufike pale ambapo umefika.
asante JAWA. Yaani changamka, unataka yes.
Yaani kila sehemu ukitaka kufikia lazima ukutane na maumivu.
Jasho, yes, yani there's no way
Lazima ukutane na maumivu. Yaani vyovyote vile kikubwa umefika.
yani hamna kitu utawaambia nini watu wewe baadaye JAWA, okay umekuwa CEO.
Sasa leo tu sasa hivi nimefika hapo nakaa tu nakwambia niliamka nikakua nikawa bosi nikakaa nipo kwenye kiozi.
Niliamka nikawa utamuinspire nani?
Hakuna.
Hamna ambaye utakaye muinspire.
Hapana.
Yaani lazima tu ukisimama ukianza hata ukimwambia mtoto wako, mwanangu, mimi nilifanya 1 2 3, anasema kweli mamangu ni strong woman.
Nilipitia hivi. Alipita.
Kwa hiyo yani sitakiwi kumlet down.
Alipita.
Lakini mamangu mwenyewe ameamka asubuhi akawa
Unamuona yupo kibarazani, Umbea masaa 24 kuanzia asubuhi mpaka jioni, kanga imefungwa hapa mpaka kuja kutoka jioni.
24. Mpaka
Mtoto mwenyewe hata ukimkanya hawezi kukuelewa.
hawezi kukuelewa.
Vijana wenyewe wakiona kama hivyo ni ngumu sana kuondoka kwenye zile nini fikra zetu kutoka pale kusema sasa mimi nijifanye hivi nionekane wakishua, nionekane mzungu.
Yes.
Na mimi naishi maisha yale.
Mtu anaona hata kupendeza tu yupo nyumbani ndio, lakini anaona kama kuoga kupendeza eti ni anasa.
Anaona ni ndio, mwingine hawezi.
Lakini wewe unatakiwa ujiweke, yani alikwambia kwamba ukiolewa ukizaa ndo basi tena huwezi kuoga ukapendeza ni nani?
Uwe smart. Na wengi sana, yani vijana wengi sana, basi ukizungumzia kwenye msongo wa mawazo wa kujiachia hivyo, basi ni single mother. Kwa sababu wengi wao wakishamaliza kuzaa labda ametelekezwa au ameachwa au amefanyaje, yani anakuwa rough.
Anaona ndio mwisho wa dunia.